Kwa Trans Nzoia, gavana wa kaunti hiyo George Natembeya sasa anadai kuwa deni la shilingi bilioni 1.5 halikulipwa na serikali iliyopita. Natembeya aliahidi kufanya ukaguzi wa kina kuhusu fedha za kaunti hiyo kabla ya kuidhinisha malipo ya deni hilo. Natembeya alisema atajumuisha idara zote za serikali kurahisisha utoaji wa huduma kwa wakazi.
Akiongea alipofanya ziara kwenye afisi za fedha katika kaunti ya Trans Nzoia, Gavana Natembeya alielezea hali duni ya afisi hizo na huduma zinazotolewa kwa umma.
Mwananchi wa Kenya ndiye atakuwa mbele, viongozi watakuwa nyuma, si ndio? It applies across, especially elected leaders. Hii mambo ya uheshimiwa mingi inafanya watu wasavu wananchi. So nataka provide service kwa watu wetu kuanzia grassroots kwenda juu.
Natembeya aliwaonya wafanyikazi wa serikali katika kaunti hiyo kuhusu kuchelewa na kutofika kazini, akiahidi kuwachukulia hatua maafisa husika.
Na of course tumengojea tu wakati county assembly is fully constituted ndio tufanye ile appointment ya senior officers, wale ma chief officers, wale ma CCs. Wakiwa approved basi kazi inaanza mara moja.
Gavana huyo alilalamikia kuhusu malimbikizi ya deni ambalo serikali yake imerithi kutoka kwa serikali iliyopita ambalo ni zaidi ya shilingi bilioni 1.5, akiahidi kufanya ukaguzi wa kina kabla ya kuidhinisha deni hilo kulipwa. Natembeya pia aliahidi wakazi wa Trans Nzoia kuwa utawala wake utatumia kwa busara fedha za umma, akisema ananuia kujumuisha idara zote za serikali kurahisisha utoaji wa huduma kwa wakazi.
Wale works wako pande ile nyingine, agriculture sio wako pande gani, health sio wako pande gani. Ile headquarter watu wamefinyana hawapumui, imekorogana kabisa. Kuna apart officer amekaa pale amefunikwa na file na mabox, can't even see them. So hiyo ndio unapata mtu hawezi kupeana huduma mzuri kwa sababu ile mazingira ya kufanya kazi pia sio mazuri. So lazima tuanze na kupata just get the basics right. Na mimi naona ni kwamba lazima tutajenga jengo ile inaitwa county headquarters ambayo itakuwa na maofisa wote. Ukikuja pale kama unataka kutembelea departments kama tano, unazipata zote ziko pale. Ile kama vile kwa Huduma Center tu.
Trevor Ngendo, Kurunzi Mashinani.